Siku ilikuwa inasubiriwa na wengi imefika. Wingu la amani linakaribia kutanda pale Gaza. Hamas wamekubaliana na baadhi ya points katika mpango wa point 20 wa kumaliza vita uliotolewa na Trump hapo juzi. Baadhi ya points chache walizokubaliana nazo Hamas katika mpango wa Trump ni pamoja na kuachilia mateka wote wa Israeli 20 waliopo hai na waliofariki.
Hamas's response is very interesting and obviously very important. It has now agreed to release all of the hostages, living and dead, 48 hostages being held in the Gaza Strip.
Pia Hamas wamelizia kuacha utawala wa Gaza kwa kundi la watu ambao si wanasiasa. Wao wamesema tupo tayari ku step down, tuache wengine watawale.
Hamas also says that they are ready to give up power in the Gaza Strip and hand over that power to a technocratic Palestinian government, which is also included in President Trump's proposal.
Lakini sio kwamba hakuna vizuizi. Hamas hawajakubali kuachia silaha kama mpango wa Trump ulivyotaka, lakini pia wanasema hawapo tayari kuona Palestina ikitawaliwa na Board of Peace ambayo alipropose Donald Trump. Wanasema hatima ya Palestina iamuliwe na Wapalestina wenyewe. Mambo ya kuachia silaha ama vinginevyo ni jambo la Wapalestina ambao watajadili kwa kina. Hamas wanasema kuna points wamekubaliana nazo, lakini kuna nyingine chache ambazo bado zitahitaji further negotiations, ikiwemo kwa mfano muda ambao Israeli itautumia ku withdraw majeshi yake katika ukanda wa Gaza ni muda gani? Pia security guarantees, watakuwa na guarantees zipi kwamba Israel haitawavamia tena? Lakini pia swala la future political arrangements, mpango wa kisiasa wa muda mrefu wa pale Gaza utakuwaje? Kwa hiyo kuna masuala ambayo bado yanahitaji majadiliano ya kina kabla Hamas hawajatia wino katika makubaliano ya points 20 aliyotoa Rais Donald Trump. Changamoto ni moja. Kwa siku za karibuni Israel wameonyesha kuwa na nia kusabotage mazungumzo ya amani. Mara ya mwisho walikuwa hawajakubaliana na mpango wa amani. Walichokifanya ilikuwa ni kustrike kikundi cha negotiators waliokuwa pale Doha wakijaribu kujadili mpango wa amani uliokuwa umetolewa na USA. Israel imekuwa na historia ya kusabotage mipango yote na mikakati ya kumaliza vita kwa njia ya amani. Sasa hizi pale Gaza ni furaha na kelele nyingi zimetanda, watu wanafurahia baada ya Hamas kusema kwamba wamekubali. Hebu angalia wewe mwenyewe uone namna ambavyo hawa watu wanafuraha. Rais Donald Trump naye hajabaki nyuma. Habari ya kukubali kwa Hamas ikiwa ya moto moto, pamoja na kwamba bado ni partial acceptance, lakini ameruka nayo hivyo hivyo. Amejaribu kuzishukuru baadhi ya nchi kwa kushirikiana naye kwa kina katika kukamilisha mpango huu wa amani wa pointi 20.
I want to thank the countries that helped me put this together: Qatar, Turkey, Saudi Arabia, Egypt, Jordan, and so many others. So many people fought so hard. This is a big day.
Na amemwelekeza Netanyahu kuacha mapigano mara moja. Kwa kumalizia tu hivyo, nakumbuka Netanyahu aliwapiga biti kali sana Hamas, akasema they will finish the job kama Hamas wata reject the proposal.
If Hamas rejects your plan, Mr. President, then Israel will finish the job.